Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, Jumanne nyingine ya baraka ambayo Mwenyezi Mungu ameifanya, tunajumuika nawe kwa mara nyingine kwenye kipindi cha Changamoto za Kiroho, mahala na ambapo huwa tunaangazia wachungaji, safari zao, masaibu yao ambayo wamepitia maishani ili kufanyika baraka maishani mwa wengi. Na siku ya leo sipo peke yangu, nipo na mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Langu jina ni Kelvin Kariba, na kwa upande wake atakuwa anajitambulisha jina lake na kisha atakuwa akitueleza kuhusu safari yake. Tembea pamoja nasi kuanzia nami sasa hadi tamati. Naam, karibu sana kwenye kipindi cha Changamoto za Kiroho.
Asante sana. Asante sana.
Pengine utatueleza jina lako mchungaji tafadhali.
Mimi naitwa Pastor Kindet ama Peter Kindet.
Naam.
Mimi ni mkaaji wa Narok.
Naam.
Mimi ni mzaliwa wa Narok. Mimi naishi Narok. Mimi nahudumu Narok.
Naam.
Na mimi ni mzee. Nina mke mmoja na watoto wanne.
Naam.
Mmoja ni mzee na wengine karibu wanakuwa wamama. Na ninahudumu na kanisa la Free Pentecostal Fellowship in Kenya.
Naam.
Yeah.
Naam, na pengine unapotuambia wewe ni mtumishi mchungaji, ina maana ulianza kuwa mtumishi ulipokuwa mdogo tu ama kumekuwa na kasafari?
Kitu ya kwanza mimi nimekuwa mchungaji ya ng'ombe na ya kondoo.
Naam.
Na mwito wangu mimi niliokoka peke yangu. Mimi sijaombewa wokovu.
Naam.
Mimi niliokoka peke yangu. Hiyo yangu inakuwa tofauti.
Naam.
Mwaka wa 87 niliota nikibatiza kondoo la mbuzi.
Naam.
Na nikaenda nikafanya hiyo kazi. Baada ya bahati mzuri ikanyesha wakati hiyo, nikaenda nikabatiza. Nikauliza swali ni nini? Nikaenda kwa mzee nikauliza hii mabatizo ni nini inafanywa?
Naam.
Ananiambia ni watu ya kanisa wanafanyanga hiyo. Nikanyamaza.
Hiyo wakati ulikuwa unabatiza.
Ilikuwa 1984.
Naam.
Na baada ya hiyo nikakaa 1985, 86 na 87. Nikaulizia mahali iko kanisa. Ilikuwa wakati hiyo tunasoma shule inaitwa Rotian. Nikaenda asubuhi, kwenda tu nikasimama kanisa nikasema nimeokoka. Na wokovu nikaanza hapo, nikaanza kufundishwa kitu inaitwa klasi. Ile kufundishwa ndio ubatizwe. Kanisa la AIC wakaanza kutufundisha vile unataka kubatizwa, unasoma vile maandiko inasema ndio uende ubatizwe. Mwaka wa 92 nikabatizwa. Sasa nikaendelea na kazi yangu ya maisha. Nikakuwa shule, mimi nilienda ile shule tunaitanga Ngumbaru zamani, siku hizi haiko. Mimi nikaanza hiyo shule nikifanya kazi ya kulimia mashamba. Baadaye nikaenda kufanya kazi ya kuendesha matinga, ile trakta ya kulima. Nikafanya hiyo kazi ya trakta for mpaka 1997. Sasa nilikuwa tu nafanya kazi ya huduma. Nilifungua tayari wakati hiyo kanisa mbili.
Kidogo tu nikukatize mchungaji, unaponieleza kuwa kitu cha kwanza ulichofanya ndani ya maisha yako kabla haujaokoka ilikuwa ni kubatiza kondoo na mbuzi, mnyama, wanyama, sio binadamu, wanyama.
Sorry, sorry. Yes. Yes. Kondo. Yes. Wanyama ya nyumbani. Ehe.
Hiyo wakati ulikuwa bado hujasikia kuhusu kanisa.
Sijasikia lakini nimeota.
Umeota tu ubatize mbuzi.
Nikiona nikibatiza nikashindwa hii ni kusema nini. Bahati mzuri kuna mzee wa ndugu ya baba yangu, yeye alikuwa anaenda kanisa. Sasa ndio nikaenda kuuliza yeye, hii ni nini inafanywa? Akaniambia hiyo ni kazi ya kanisa ile tunaambianga muokoke. Sasa hiyo hapo ndio nilianza kujua kanisa.
Kuanzia hapo safari yako ya kanisa ikaanza.
Ikaanza nikanyamaza kama nimesahau hiyo miaka yote 1985, 86, alafu 87 nikasikia kabisa ile msukumo. Sasa asubuhi nikaenda kanisa.
Namna wakati ulipokuwa ukichunga kondoo, bado ulikuwa ungali kijana mdogo.
Yes.
Hiyo wakati ulipowaeleza wazazi wako kuhusu kanisa, hiyo wakati walikuwa wanaamini kanisa ama kulikuwa vipi?
Ni ndugu ya baba yangu tu ndiye alikuwa anaamini kanisa. Hao wengine hawakuamini kanisa.
Naam.
Sasa mimi baada ya kueleza huyu ndugu ya baba yangu akawa ananisukuma kunielekeza mambo ya kanisa. Lakini kwa sababu sikupata ufunuo ama sikupata mwito, nikaanza tu kupita pita nikienda tu. Na Mungu akanisaidia, sijafanya vitu vingine yote ambayo kutoka hiyo wakati. Nikawa nimekaa tu. Lakini wakati ya mwaka wa 87 sasa nikaamua kwenda kanisa.
Nikaulizia, nikaenda kanisa. Kulikuwa na mzee mmoja marehemu alikuwa anaitwa Naiku, mwenye hii mall shop. Sasa akaniona nikishindwa ninakuja kanisa. Kwanza nilienda nikapanga viti. Nikaona watu wanapangiwangwa viti, nikaanza kupanga. Basi nikamaliza kupanga viti. Saa ile watu wamesimama, mimi nikatoka tu huko straight straight, nikasimama, nikaulizwa kwa nini? Nikasema nataka kutoa ushuhuda nimeokoka. Na maisha ikaendelea namna hiyo.
Na hiyo wakati bado ulikuwa unachunga kondoo.
Bado nilikuwa nachunga kondoo. Na baadaye tu baada ya kutoka kuchunga kondoo nikaenda hiyo kazi ya tractor. Nikakuwa dereva ya tinga for 8 years.
Sasa ningependa utueleze kutoka wakati ulipookoka, kutoka wakati uliamua kuokoka, ukafanya kazi ya kuendesha tingatinga, bado ulikuwa ungali unafanya kazi ya kuchunga kondoo.
Yes. Yes.
Maisha yako kutoka hapo sasa yalikuwa vipi? Maisha ya wokovu, kulikuwa na utofauti na awali?
Sasa maisha ya wokovu ilibadilika. One, nilikuwa nahubiri, kulikuwa na speaker ya zamani. Ilikuwa inawekwa mawe kidogo. Sasa nilikuwa naenda kijiji, kulikuwa na kijiji. Wakati tu niliokoka, nilikuwa naenda kijiji jioni. Every Friday niko hapo. Mimi nahubiri peke yangu naakisha moto. Tulikuwa wawili, tukapatana tulikuwa wawili. Na ndugu mmoja anaitwa Partungas ambayo ni marehemu, alikuwa kanisa Outreach. Sasa tulikuwa tunahubiri hao watu, hatulali sisi, tunaambia mlale, alafu sisi tunahubiri mpaka muokoke. Tukaanza kuchukiwa, tukionekana tunaona kama sisi tunaharibu. Lakini tuliendelea kuhubiri injili kwa kijiji kila usiku. Sasa kazi ikaanza hapo ya injili, kila mahali ninaenda, hata nikiwa kazi ya tinga nafundisha watu mambo ya wokovu na kueleza mambo ya Kristo. Yes.
Na katika maisha yako sasa ya wokovu, uliwahi patana na changamoto za kifedha katika maisha hayo na safari yako ikatatizika kidogo ya wokovu?
Mimi niliomba Mungu. Wakati niliokoka, niliomba Mungu mambo mawili. Niliambia nitahubiri na nitafanya kazi ile ya Paulo kutafuta pesa nisiombe. Sasa nilikuwa nafanya kibarua, nikipata pesa naenda injili. Lakini kazi kubwa ilikuwa ni ya kwenda mguu. Tulikuwa na kesha, tunatoka hapa tunaenda mahali inaitwa Oljoro. Tuna cross barabara hapa, tunaenda mguu. Kila kesha ikiwa mahali tunaenda na tunarudi nyumbani. Hata changamoto kubwa sana ya injili wakati hiyo ilikuwa ni mambo ya kifedha na transport. Na hatukuchoka kufanya hiyo kazi. Na Mungu ameendelea kutubariki. Yes.
Na wakati katika safari yako unapoendelea kutupatia simulizi yako, simulizi na ambayo ni ya kutia moyo, simulizi na ambayo ni ya kutujenga, ni kurejeshe nyuma kidogo tu. Ulipo umetoka kwa kondoo, ukabatiza kondoo, ukaokoka, hatua kwa hatua, ukaokoka, ukaenda kanisani, ukakiri kuwa umeokoka na ukashuhudia kuwa umeokoka. Pengine hapo mwanzo haukujua kuhusu Biblia, haukujua kuhusu lolote. Ulipata wapi nafasi ya kujifunza kuhusu Biblia, kuhusu masuala ya Biblia?
One, niliomba. Hiyo ni historia yangu ambayo ilikuwa ni ya ajabu. Kama vile sikusoma, nilikuja kwenda Ngumbaru nijue kusoma Kiswahili na Kiingereza. Lakini kusoma Biblia Kimasai niliomba kusoma kama sijafundishwa. Nikamwambia Mungu, hii kitabu mimi naona watu wanasoma, lakini mimi nataka kusoma. Na baadaye tu nikaona nimesoma kitabu. Hiyo muujiza sikujua ilitoka wapi, lakini nilisoma. Sasa nilienda tu kuiongeza masomo ndio niende Bible school na hizo zingine wakati ya Ngumbaru nijue kufanya ile kazi yangu. Yes.
Kwa hivyo ulienda shule sasa kusoma
Iya, tulikuwa tunaenda Ngumbaru.
na kanisa, bado ulikuwa unaendelea kwenda kanisani?
Na kanisa lilikuwa naendelea. Lakini kazi ya huduma nilikuja kuanza mwaka 2007. Hizo wakati ingine nilikuwa kama mwinjilisti na mzee wa kanisa na huduma zingine. Lakini ile ambayo kuja sasa mimi mwenyewe nianze injili, nilianza namna hiyo. Na Mungu amenibariki katika njia hiyo. Kwa kipindi hii sasa tuko, ndio nataka nikuambie katika kitabu cha Luka 18 mstari wa 28. Petero aliuliza Yesu, sisi tuliwacha wake zetu, tuliwacha ng'ombe zetu, tuliwacha kila kitu zetu, sisi tutapata nini kwako? Na Yesu akamwambia, wale wanayenifuata wameacha vitu zao, Watapata hapa na huko. Na sasa ile kitu ambayo iko, Mungu amenitoa mbali kutoka huko kwa kuchunga mpaka leo. Katika ile kongamano ya wachungaji Kenya mzima wa Masai, mimi ndio coordinator yao kutoka Kenya na Tanzania. Nimehubiri Tanzania, nimehubiri Kenya na kila mahali ya Kenya. Sasa ule mtu ambaye anapitia changamoto kwa wakati hii, kazi ya Mungu tunaweza ona kama ni ngumu, lakini ina mwenyewe. Kama vile Petro aliuliza Yesu, tabarikiwa hapa na huko.
Naam. Na pengine ningependa ueleze mtazamaji hali halisi yako.
Yes.
Unaniambia kuwa kwa sasa wewe ni mchungaji kwa sasa. Yes. Na ulianzia huduma miaka ya 2000 ilipokuwa ikianza
2007.
2007.
Yeah.
Tangu 2007 hadi sasa, safari yako, hali halisi ya safari yako imekuwa vipi? Ni changamoto zipi ambazo unaweza kumbuka na unaweza sema ambazo Mwenyezi Mungu kwa kweli amekupigania?
Wani, kazi ya kanisa ni kazi mzuri.
Naam.
Maana ile kazi mzuri ni kazi na kupea changamoto kwa mambo mawili.
Naam.
One, hii si kazi ambayo unaenda tu vile unataka kwenda. Hii ni kazi ambayo Mungu anataka kuweka wewe chini. Nilianza kazi kanisa.
Naam.
Historia yangu kidogo pengine ni tofauti. Mimi niliomba Mungu wakati nilitaka kuanza kanisa town.
Naam, kweli.
Nilianza kanisa inaitwa Sana Ministry hapa. Nilianza na miti. Sikuanza na mtu, nilianza peke yangu.
Naam.
Baada ya kuwa peke yangu Sunday hiyo nilitoa sadaka. Na nikatoa sadaka, nikapelekea mchungaji wangu hiyo sadaka. Anaitwa Askofu Matayo. Nikapeleka huko Rotian. Mimi nilianza kanisa peke yangu nikikuwa nikiomba kwa hiyo miti kila Sunday na Wednesday.
Naam.
Wiki ya pili mtu alikuwa amejenga kaduka hapo. Akaona kama ninakuliwa na baridi na jua. Kaniambia hii kanisa unataka kuanza, anza na hii nyumba yangu. Nikaanza maombi. Lakini hiyo kanisa niliacha ikiwa na watu 100. Sasa wakati nilikuja town, nikamwambia Mungu, miaka ile nilikutumikia, sitaki kuanza na ugumu, nataka unipe shamba. Na Mungu akakuwa mwaminifu, akanipa shamba. Ni shamba ambayo sio kidogo, ni eka 4.5, iko katikati ya town. Na nikasema ile kitu yangu nitakuwa naye, nitaiuza kujenga kanisa. Nikaiuza nikajenga kanisa. Sasa mimi nilianza kanisa nilikuwa nimejaa, lakini ilikuwa mabati hakuna kwa madirisha na huko yote. Na Mungu ametubariki. Changamoto kubwa ya kanisa. Unapokuwa kanisani unaweza hubiri. Na ukihubiri neno la Mungu inakwaza watu. Kuna mtu mmoja atakwazika, aone kama ameingiliwa yeye mwenyewe. Utakuta watu wakianza kutoka kanisani ufikirie kama ni wewe ulifanya, kumbe ile injili ulihubiri kuna watu walikwazika na wakaenda. Sasa ya ingine ile ambayo changamoto kubwa sana kanisani, ambayo wakati hii tuko kila mtu siku hizi ni Bwana asifiwe. Ule hajaokoka na ule ameokoka, hata ukienda kuhubiri kila mahali wote ni watu ya kanisa.
Wote ni Bwana asifiwe.
Ukitaka kwenda injili kuhubiri nyumba kwa nyumba, ukiingia mahali mtu anasema Bwana asifiwe. Changamoto kubwa sana kwa wakati hii ni hiyo. Hiyo ndio mimi niliona ilikuwa changamoto kubwa. Naona kama unaelekea ya kifedha.
Ya kifedha wacha turejee. Ya kifedha wacha turejee baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa wacha tukaweze kuchukua mapumziko mafupi, lakini tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Mpenzi mtazamaji, kumbuka hichi ni kipindi cha Changamoto za Kiroho. Usiondoke, tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Na mpenzi mtazamaji, kumbuka unatazama runinga ya Mwangaza, kipindi ni Changamoto za Kiroho, mahala na ambapo huwa tunaangazia safari za wachungaji, changamoto zao maishani, kile ambacho wamepitia ili kufanyika baraka maishani mwetu. Na siku ya leo nipo na mtumishi kutoka kaunti ya Narok ambaye anatuelezea safari yake, masuala ambayo wamepitia, masaibu yake, kutoka kuchunga kondoo, kubatiza kondoo hadi kuwa mchungaji kwa sasa. Safari ya kutia moyo, safari ambayo Mwenyezi Mungu alimuita akamteua na kumfanya baraka maishani mwa wengi. Karibu tena sana na shukran kwa kutenga muda wako kuzungumza pamoja nasi.
Asante sana. Asante.
Na tulikuwa hapo kwa kifedha, lakini kabla hatujafika kwa kifedha, changamoto za kifedha kidogo tu ni kurejeshe nyuma.
Wakati ulipofungua kanisa sasa, umekuja town ama mtaani sasa.
Yes.
Umekuja mtaani sasa ukafungua kanisa. Mambo yalikuwa rahisi ama kulikuwa vipi sasa?
Mambo kilikuwa magumu kwa njia moja, kwa mambo ya kitu ya kwanza haikuwa na ugumu kwa mambo ya shamba.
Naam.
Hiyo sikuwa na ugumu.
Naam.
Vile niliomba Mungu na akanipa shamba, sikuwa na ugumu na hiyo.
Naam. Naam.
Na kujenga kanisa na kuweka roof haikuwa na ugumu. Lakini ile ilikuwa na ugumu sana ni kuanza, yaani kusanya watu, kutafuta watu, kuhubiri, kutafuta. Kitu ya kwanza nilikuwa nimeanza mpaka na mashini na ikaibiwa. Nilikuta siku moja watu walifuja kanisa wakabeba. Sasa unaanza tena kutafuta na kuambia watu changeni, tafuteni. Na kwa sababu tuna changamoto kubwa sana, watu hawajajua kazi ya kutolea Mungu, wanaona kama ni wewe unaitisha pesa. Lakini si pesa wewe unaitisha. Hii ni kazi ambayo inahitaji pesa.
Naam.
Na Paulo walisema wakati walikuwa wanataka kuanza injili, wakasema tunataka kuomba, tutachagua watu wangapi? Asemekana tutatafuta watu wa kutafuta pesa na watu ya kuomba na wale wa kugawa chakula kwa wale wajane na wale ambayo watakapo hubiri na kupata injili. Sasa unaona pesa ina kasi kwa kasi ya huduma. Sasa tulipokuwa na hiyo kasi ikakuwa ngumu kwa sababu unakuwa peke yako kisanya watu, lakini tunashukuru Mungu. Mahali amenifikisha yeye ni Ebeneza, hapa ni yeye.
Naam, katika safari yako ya uchungaji, ni jambo lipi lishawahi fanyika likakuhuzunisha ama likahuzunisha moyo wako mno?
Ni nyingi mno.
Nataka uniambie jambo la kipekee limoja tu ambalo kila wakati unalikumbuka.
Kitu ya kwanza niliyokumbuka, wakati mmoja nimekuwa na kazi ya uchungaji baada ya kuanza kazi ya kanisa. Changamoto kubwa niliyopitia ilikuwa ni ya jamii, kwa mfano ya familia. Na baada ya injili kuendelea, mama sijui aliona nini, kama aliona Mungu ametubariki. Kuna mambo mengi, challenges kubwa sana ni hiyo, kwa sababu ilikuwa na mpaka akaanza kuanza kutoka kanisa, nikashindwa hii ni kusema nini, lakini haikunisimamisha niendelee. Na hiyo ndio changamoto kubwa sana. Zingine hii ni ile tu, ile ni ile tu.
Furaha yako kubwa.
Furaha kubwa ni kuona kazi ya Mungu ikienda mbele. Hiyo ndio furaha yangu. Na furaha kubwa zaidi ni mimi kuokoka na kuishi ndani ya Kristo kwa miaka 35. Yes.
Naam, ushawahi fika mahali katika huduma yako ya uchungaji ukafikiri ama ukaona ni kama uliingia katika mahala pabaya, mahala ambapo hukufaa kuingia ama ulifaa kufuata mkondo mwingine?
Mimi niliona kama niliingia mahali mzuri. Actually one time nilikuwa nahubiri watu nawaambia, mtu akiniambia niache Yesu, nitapiga tu kofi. Si ile ya ile ya kawaida, ni mkono tu hii. Napiga hiyo kofi, anipeleke polisi, akinipeleka kotini naenda kusema kwa nini aliniambia niache Yesu. Mimi sijapata kitu ambaye imechokesha mimi kwa kazi hii. Nataka niambie watumishi, hii ni kazi ambayo inachokesha. Hii ni kazi ambayo kuna mwenyewe na tuna malipo. Tukikumbuka watumishi wa zamani, hawajapitia changamoto kubwa kuliko yetu, kwa sababu wengine walisulubishwa, wengine walipigwa kwa mawe, wengine waliona vitu vingi, walichamshwa kwa madramu ya mafuta. Sasa hii ni kazi ambayo kwangu mimi nilifurahia, ambayo sijachoka na ninapenda kudumu ndani ya Kristo mpaka arudi.
Naam, miaka 5 hadi 10 kutoka sasa, mchungaji, ungependa kuwa wapi katika huduma?
Yes. Miaka 5 inayokuja, ile ya mwisho ulisema miaka 10. Niliambia watu juzi kanisani, baada ya hiyo miaka hiyo pale una parliament, sio ni mtu wa Nairobi, opposite parliament ya Kenya, kanisa yangu itakuwa hapo chini. Sasa na mimi najua nitafika, na kile ambayo ninahitaji, nataka Mungu anipe tena ufunuo mpya na anibadilishe.